Zima habari za Ijumaa. Tunaanza tunajiandaa kwa muda wa swala. Leo Mwalimu Jumaa alete maneno.
Mbona unanitisha?
Nikutishe nini?
Na maani nyeusi tena.
Si maani, si tunafanya maani tu. Tubeke mpira ile. Captain, utamwachaje captain? Sababu leo hii ukimwacha leo hii hata usiku saa 4 usiku Yanga wanamchukua na Azam. Kwa hiyo lazima Simba viongozi wakae Mo wamalizane na Mohamed Hussein, kisha atabakia kuvaa uzi mwekundu ndani ya Msimbazi kwa msimu ujao 25 26. Mohamed Hussein iko ndani ya Msimbazi.
Hamuogopi mtani wako Young Africans?
Kwa jipi sasa? Kwa lipi tumuogope?
Wanasema Tshabalala ni kijani na njano.
Wanazungumza tu bana, hawezi kuondoka Simba bana wewe.
Muda wote
Hawezi kuondoka Simba. Simba ni lulu. Simba ni lulu. Hawezi kuondoka Simba. Kuna vitu vingi sana unavipata Simba. Sio huko. Vitu vingi. Simba hawezi kulumbana kama wao. Wao mpaka sasa watakurumbana na Pisilube. Mara nani Kangarombo.
Jana amekanusha wasemaji wao, wanakwambia wakitaka habari za Young African wasiliane na yeye kwanza.
Wamekanusha.
Hiyo habari haina ukweli wowote.
Vitu vipo bwana official. Wao wanakanusha mpaka lini? Vitu vipo, hivyo vitu vipo ndani ya Yanga.
Sauti.
Kuna futuko kubwa sana. Sababu wachezaji wengi sana mikataba imekwisha. Wengi sana mikataba imekwisha. Iko akiwemo Khalid Aucho, Pacome, Max Nzengeli, Dickson Job, kija huyu Yao Kouassi ndo wanamwacha. Ukija wachezaji wa ndani Kibwana Shomari, wengi sana washamaliza mikataba. Sasa hivi wako mbioni wabadilishe wachezaji wao ili upate usajili bora, kwamba kisha kocha anaondoka.
Juzi Mangio ulisema tumefungwa na Yanga kitu tunaumia sana wana Simba.
Sasa kwa nini usiumie? Sisi tunaitwa Viola. Tunaitwa Viola.
Bonge la dada.
Maana yake viongozi wa Simba wanataka viongozi wa Simba kufungwa. Wanataka viongozi wa Simba kufungwa. Mimi tangia nizaliwe nipate akili, sijaona Yanga kufungwa Simba mara tano mfululizo. Ndio nimeona mwaka huu mfululizo, lakini yeye kafungwa mara nyingi na Simba mpaka kuitwa Yanga 44. 44 Yanga inaitwa sana mpaka kwenye magari inaandikwa Yanga 44. Sasa ni viongozi wanatufikisha hapa mpaka Simba kufungwa mara tano mfululizo na kufungwa goli 5 baada ya miaka 68 kichwa Sandaredi kuitwa Simba nilishuhudia mimi kwa akili yangu. Ni umri wa mtu Sheikh. Baada ya miaka 68 kilichoitwa ligi kuu ya kwanza haina mdhamini. Viongozi wanataka kufungwa goli 5. Ni viongozi wa Simba wenyewe.
Mangio umemsikia semaji Ally Kamwe akisema Mutale amesajiliwa kwa bilioni 3 kama vile Mo alisema bilioni 87.
Yes. Hayo kwa matakwa yake mwenyewe. Sikazungumza akiwa na nani? Sikazungumza mwenyewe. Tajiri kaka bilioni 77. Kazungumza kweli.
Unaamini
Bilioni 20 ya uwekezaji. Bilioni 61 ndio alitumia. Mungu akupe nini? Pesa inajielezea yenyewe. Bilioni 20 uwekezaji. Bilioni 61 ikatumia mpaka sasa hivi. Ndio maana kama hivi. Ndio maana itokeza hadharani. Watu wanasema mimi sitoi pesa. Wamtafute. Leo ni siku ya 4, kesho ni siku ya 5. Wamkashi Mo, aitisha mkutano matawi yote. Maana achozungumza tajiri sio cha kweli. Lete barua hizi hapa, hizi hapa mezani. Akiongoza Simba nikaa kimya, maana yake azungumza tajiri ya kweli. Pesa anatoa, wao ndo wanakula. Mpaka mchakato wa Simba wanakumbusha ni wao viongozi wa Simba, mchakato wa Simba mpaka sasa. Wao huu ni mwaka wa 9. Ni viongozi wa Simba wenyewe. Wanajaza matumbo yao, waache njaa viongozi wa Simba. Waache njaa.
Waache
Njaa. Njaa ndio inafanya Simba mpaka Mo ili atoe pesa wape mkononi. Ili Mo kumchafua Mo brand yake, sababu Mo mtajiri namba moja Tanzania hii. Duniani wanamtambua Mo nani? Mpaka CAF, mpaka FIFA. Sasa leo hii mama Mo atoi pesa. Kwa maana wanamchafua. Watoke hadharani sema jamani yeye wanatuma kuna machawa. Mo pesa anatoa au hatoi. Leo mpaka leo ni siku yani narudia tena. Wale wanachama Sazi Masudi, Don Kingi wote wamekaa kimya manake Mo iko sahihi. Shida iko ndani ya Simba wenyewe, upande wa Simba kwa wanachama ndio kuna shida mpaka hivi leo, mpaka mchakato mpaka sasa umesimama ni upande wa Simba. Mo kashaanza mpaka serikalini. Ni wenyewe Simba hiyo. Tunamkamisha Simba Mo asekeze Simba. Msisi wenyewe kwa nini? Kwa njaa zetu. Wanataka Mo aondoke akae Jeruti, nyuma kuna Salah. Ndio viongozi Simba wanataka hivyo viongozi Simba.
Ndio viongozi wa Simba wanataka hivyo. Sasa namna hiyo hatuwezi kufika, unakwenda mbele au urudi nyuma. Tarudi nyuma sisi. Wao viongozi wanataka sisi turudi nyuma. Mo ana malengo mazuri sana ya Simba, kuifundisha Simba iwe namba moja Afrika, lakini viongozi hawataki, wanamrudisha nyuma. Maanake nini? Ili Mo ashuke Simba ndani ya Simba ili pande Yanga, sababu Simba sasa iko nafasi ya tano na Mo kaitoa Simba namba 185 mpaka sasa 185 kwenye ligi za CAF. Sasa hivi Simba kwa nafasi ya tano. Maanake nini? Tushapiga hatua kubwa sana, lakini hawa wanataka ile hatua Simba tunaishusha Simba, hatua ya Simba wao wanataka kushusha Simba sehemu ilipo.
Moja ya kauli ya mchambuzi Hans Rafael akisema kama Musa Barakonte asipocheza Young Africans apigwe bakora tatu.
Aziz sema wewe Pacome Aziz Ki akaondoka, tisa yule kocha aliondoka. Mbona wapo, mbona kwa Yanga? Mbona mpaka sasa hivi wako Yanga? Aziz Ki hajaondoka, Chama bado yupo, ndio msimu kama za mkataba. Ansi anazungumza tu. Yeye anatetea sababu ni Yanga. Amkashi bosi wake Juma Saidi. Yeye hivyo anasema, Yesu anasema Simba mbovu. Na Simba Ansi anasema Simba mbovu. Akamba dabi na quality, so quality huyo mzima kasha makundi, huyo mbovu ataweza timu katika finali. Ansi ajirekebishe maneno yake, sio mchambuzi. Ni mchambuzi mmoja tu, Ali Mayai na Amri Kiba za mpira basi.
Kwa hiyo Musa Barakonte nyinyi mnamfahamu
Nikwambia hivi, tusubiri siku kwa siku, utaona atavaa jezi nyekundu au jezi ya kijani. Mimi nakwambia kishia Simba huenda Simba shamaliza naye.
Barakonte?
Simba shamaliza naye nakwambia. Simba na masiala. Kama unaisha fei timu lakini Simba shamaliza naye. Ansi anasema huyo. Fei shamaliza na Yanga. Kama kweli tokeza zarani.
Nikushukuru sana.
Asante.